Zidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwenye simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Na leo mpenzi msikilizaji tupo katika sehemu ya 19, ila ningependa kidogo tujikumbushe ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 18. Kwenye sehemu ya 18 tuliona pale ambapo Danny alikuwa ameitwa na yule mchukua video ambaye alikuwa ameshuti katika harusi yake, na lengo lake lilikuwa ni kumuonyesha tukio ambalo alilokuwa amelifanya Amanda, na kweli anamuonyesha tukio lile, na Danny anamshuhudia Amanda akimsukuma yule mwanamke ambaye alifariki, na inasemekana kwamba ni shangazi yake na Baraka. Sasa hatujajua nini ambacho Danny atafanya hapo, kwa sababu alionekana kushtuka sana, na yule mtu alisema kwamba anapeleka video ile kwa ajili ya kupata kama ushahidi hivi kule polisi. Kwa hiyo Danny atafanya nini hapo? Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa kwenye sehemu hii ya 19 Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Ila kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena na unasikiliza simulizi zetu, ila ukawa umesahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo mpenzi msikilizaji, bonyeza neno hilo ili likufanye kwamba uwe unapata simulizi zetu ama vipindi vyovyote ambavyo vitakavyokuwa vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena kwa wakati. Yani tukituma tu video yoyote basi itakuwa inakufikia. Na nikukaribisha basi kwenye sehemu hii ya 19 tuweze kuungana hapa kwa pamoja tujue nini ambacho kiliendelea kwa Danny hapo baada ya kuonyeshwa hiyo video. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji. Basi Danny alimwangalia yule mtu wa kamera na kumwambia pale, tafadhali nakuomba hii kitu tufanye siri. Nakuomba, nakuomba, nakuomba ndugu yangu. Tufanye siri? Kivipi? Kwa kweli siwezi kufumbia macho jambo kama hili. Ndio maana nilishangaa sana kuhusu kifo cha yule mama. Nikajua kwamba lazima kutakuwa na namna, sio bure. Kwa kweli mimi naenda kuripoti polisi na nitaonyesha huu ushahidi. Hapana bwana ndugu yangu. Au kama vipi, tumuite basi huyu dada uongee naye. Umesikia? Alisema pale Danny, na Danny kama alikuwa akimsihi yule jamaa asipeleke ule mkanda polisi. Sawa, ila lazima niripoti swala hili. Basi Danny alimpigia pale simu Diana na kumuomba namba za Amanda, ambapo alimuelekeza pale Amanda kwenye ofisi hizo za yule mtu wa kamera ili aweze kuja pale kuonana naye. Basi Amanda alimkubalia tu, wala hakukataa kabisa pale kwenda. Danny alikaa pale kwa yule mpiga picha na muda kidogo Amanda akampigia simu tena. Nikifika niulizie nani? Wewe ulizia Musa. Sawa, nakuja basi. Danny akamwambia yule kijana kuwa Amanda anakuja, kwa hiyo yeye anamsubiria na waweze kuongea pale. Ila muda kidogo Danny alipigwa simu kuitwa sehemu nyingine. Kwa hiyo alimuaga huyu kijana na kumwambia, kama tulivyoongea ndugu yangu, naomba usipeleke popote kwanza. Yaani mimi nitakuja tu, ngoje niwahi huko, najua tutafikia muafaka. Alisema pale Danny. Yaani muafaka hapa ni polisi tu kaka yangu. Hakuna sehemu nyingine ambapo naweza nikapeleka mkanda huu zaidi ya polisi.
Alisema yule kijana ambaye sasa tumemfahamu alikuwa akijulikana kwa jina la Musa. Na Danny alishindwa kabisa hata jinsi ya kumshawishi mtu huyo, maana ile video ingefika polisi basi lazima Amanda angefungwa tu. Basi alimuaga pale na kumwahidi kurudi muda sio mrefu. Yule kijana alitoka nje na kuna rafiki yake mmoja hivi alipita karibu na ofisi yake. Kwa hiyo akamuita na kuanza kumueleza kuhusu ule mkasa uliotokea pale ukumbini. Kwa hiyo wewe umeamuaje Musa? Mimi nimeamua nitaupeleka tu polisi. Hakuna namna tena hapo. Wewe Musa, ebu usiwe mjinga kaka. Maisha yalivyo kwa sasa ukafanya ujinga huu wa kupeleka kitu polisi ili weje? Huko polisi utalipwa. Hiyo inaitwa kufa, kufaana. Unakumbuka mkasa wa kipindi kile mpaka ukajizolea mamilioni sijui milioni 1 ile? Ya, nakumbuka bro. Sasa ule ndio unafanana na huu. Ila ule sasa akufa mtu. Hata kama akufa mtu ndio amekufa sasa, utamrudisha wewe? Yaani hapo ndio pa kujitengenezea pesa. Yaani huyo dada akija namwambia akulipe, akigoma ndo natishia kupeleka polisi. Na akikupa pesa inakuwa ndio mchezo wako. Yaani ukiishiwa tu unamtafuta akupe pesa, na akigoma unamtishia tena kwamba utapeleka polisi. Ndugu yangu, unaweza kuamua hata kuacha kazi, maana utakuwa unajipatia pesa bila ya jasho. Yaani kwa kazi moja tu, kazi ya kutunza hiyo siri. Wewe ni kama ni kitu chepesi hicho rafiki yangu. Eti upeleke mkanda polisi. Polisi? Polisi hawakupi hata shilingi 10 huko. Ila kweli bro, umenishauri jambo jema kabisa. Alafu muda nikiwa namtishia polisi na kupigia wewe, ambapo ukipokea wewe unasema nakuja ili aweze kutoa hizo pesa, au unasemaje? Mie tena hiyo michezo naiweza sana. I say Mark, mimi nakuaminia sana ndugu yangu. Yaani usijali, usipoteze bahati hiyo kabisa. Hilo ni dili la pesa nyingi. Yaani nje hapo utakuwa umechezea bahati kubwa sana. Basi sikiza Musa, mimi nipo mitaa ya hapa hapa, ili ukinipigia simu kama anabisha basi naingia haraka hapo, alisema ule Maki. Kwa hiyo video hatuifuti, si ndio? Musa, sasa uifuti ya nini wakati ndio kitega uchumi iko? Yaani hapo ndipo pa kupatia pesa. Sasa hivi umaskini tunauaga ndugu yangu, alisema tena Maki, na Musa alicheka kidogo na kufurahi na mwenzake pale. Kisha Maki aliaga na kuondoka. Alafu Musa akatoka nje ya ofisi yake pale akimsubiri huyo mgeni, maana siku hiyo hakukuwa na watu wengi sana katika ofisi yake. Alikuwa Musa tu pale peke yake. Basi Amanda yeye alikuwa nyumbani kwake na alikuwa na maumivu katika sehemu yake ya siri. Alijikanda ila bado alikuwa na maumivu sana, yani kama vile alikuwa amechanika hivi. Kwa hiyo muda huo Danny ambapo alipokuwa akimpigia simu alimuitikia tu, ila hakuwa hata na nia ya kwenda. Alikuwa na maumivu na kiasi kwamba alikuwa akihisi uvivu, yani hata kupika chakula nako alishindwa. Ila wakati amekaa pale, mara alipigwa simu pale na mume wake. Amanda, mke wangu, mbona umenyong'onyea kiasi hicho? Nimepigiwa simu hapa niende sijui kwa mtu wa kamera, alafu nimeambiwa ni muhimu kwenda. Sasa kwa kweli najihisi uvivu, yani nina maumivu makali sehemu zangu za siri, alafu njia inaniuma nayo, yani inaniuma sana, sijui nitaendaje huko, natamani hata kugairi, alisema pale Amanda. Na Amanda alikuwa akizungumza kweli na alionekana kabisa kama alikuwa na uvivu fulani hivi. Oh, mke wangu, huwezi jua wamekuitia nini, labda ni kitu cha maana, kwa hiyo inabidi uende tu. Kuhusu chakula nitatuma kijana wangu akuletee. Jamani mme wangu, Sio sokwe tena jamani, mimi sitaki chakula cha sokwe. Amanda, sio sokwe mke wangu, yaani utamuona kama siku ile, ila usimsalimie maana sitaki uwe na mazoea naye mke wangu. Mimi nina wivu najua eh? Sawa, maana najihisi uvivu sana, alisema vile Amanda. Na basi Amanda alikuwa ametulia tu. Muda kidogo akasikia mlango ukigongwa na kwenda kufungua, ambapo ni kweli alimkuta mtu ameleta chakula pale. Alimkabidhi chakula Amanda na wala hawakusalimiana. Yule mtu aliondoka baada ya kumkabidhi tu mfuko ule Amanda. Amanda aliingia ndani na kile chakula na kuanza kukila, ambapo alikila na akajua akishiba tu basi atalala, kwani hakutaka kabisa kwenda alipokuwa ameitwa na shemeji yake. Ila Amanda baada ya kushiba tu alijikuta anajiwa na nguvu za ajabu na wala maumivu tena hayakuwepo, yani kama mwanzoni. Akajikuta tu anaenda kuvaa vizuri, kisha akaondoka pale nyumbani kwake na kuanza kuelekea kule alipokuwa ameelekezwa. Akiwa njiani akapigiwa simu na mme wake, akapokea na kuanza kuongea naye. Nimekutumia shilingi 200,000 mke wangu, naomba uende ukaitoe, maana mitandao siku hizi haieleweki mke wangu. Sawa mme wangu. Basi aliangalia simu yake na kweli aliona ametumiwa shilingi 200,000, akaenda kuitoa, alafu akaendelea pale na safari yake. Amanda alifika kwenye ile ofisi moja kwa moja na kukutana kijana nje, ambapo alimsalimia na kumwambia, namuulizia Musa. Ah, karibu. Musa mwenyewe ndio mimi hapa. Twende ofisini. Basi Musa na Amanda waliingia pale ofisini kwake. Kwa hiyo alivyomuona tu alimtambua kwamba huyu ndiye mdada ambaye wa kwenye ile video ile, yani Musa aliweza kumtambua Amanda kiwepesi zaidi. Basi akaingia naye pale ofisini, na muda huo alikuwa Amanda tu peke yake katika ofisi ile, hapakuwa na mtu mwingine zaidi yao tu. Kisha akamfungulia ile video na ilikuwa ikimuonyesha jinsi Amanda alivyokuwa akifanya yale mauaji yale, yani jinsi alivyokuwa amemsukuma yule mama yake ama shangazi yake pale na Baraka. Kiukweli Amanda alishtuka sana baada ya kuona kwamba kile kitendo cha kumsukuma yule mama kipo katika ile video. Yani hapo mawazo yake yalihama kabisa, maana alikuwa akiwaza kwamba anakwenda jela. Akaanza kumwambia yule mkaka, na kuomba kaka, na kuomba sana, kifute hicho kipengele, na kuomba, sitaki kufungwa mie jamani, na kuomba kaka yangu, naomba unisaidie tafadhali. Alikuwa akisema pale Amanda, na machozi nayo yalikuwa yakimlengalenga tu, kwani hapo mawazo yote yalikuwa ni jela tu, tena kilikuwa ni kifungo cha maisha. Akili yake ilikuwa ikifikiria kwamba maisha yake yanakwenda kuishia jela. Alijikuta akikosa kabisa raha Amanda, ila huyu kijana alimwambia pale, dada pole sana, ila kiukweli lazima haki ipatikane. Hebu jifikirie watoto wa yule mama uliyemuua wanajifikiriaje kwa sasa, na kwa nini ulimuua huyu mama? Yaani hata mimi sielewi ndugu yangu, ilikuwa ni bahati mbaya tu, yaani sikudhamiria kitu cha namna hii. Mama ya dada yangu, sijui mama yangu nikuite, maelezo yako utakwenda kuyatoa polisi. Kwa kweli kitu ambacho umekifanya sio haki kabisa. Inaonyesha kabisa kwamba ulidhamiria kufanya vile, maana ingekuwa ni bahati mbaya, kwa hakika usingekimbia. Yaani ulidhamiria kabisa. Alizungumza yule kijana ambaye jina lake alikuwa akiitwa Musa. Alafu yule kijana alichukua simu pale, na kama alikuwa akipiga hivi, na Amanda aliamua kumuuliza, sasa unapiga wapi? Wakati tukubaliane tu kama hela nikupe basi unifichie hii siri tafadhali. Unafikiri utanipa shilingi ngapi?
Inatakiwa ukweli lazima ugundulike. Ya, lazima niseme ukweli. Yule Musa aliendelea kushikilia simu yake na kuwa kama anabonyeza bonyeza namba. Amanda akamuuliza tena, jamani, unampigia nani sasa? Napiga simu polisi ili waje wakukamate mtuhumiwa wa video na ushahidi upo hapa. Ya, wewe ni mtuhumiwa wa mauaji. Hapana kaka yangu, naomba usifanye hivyo tafadhali. Niambie ni pesa ngapi unataka nikupatie? Dada yangu, hivi hela ya kutunza siri ya namna hii, unajua ni hela ndefu sana. Yaani kwa kuanzia hapa naomba unipatie shilingi milioni 10, alisema yule mtu. Na kiukweli Amanda alishtuka sana. Milioni 10? Jamani, hiyo pesa hata sijawahi kuishika toka nizaliwe. Naitolea wapi sasa kukupatia wewe? Kama hutaki basi mimi napeleka hivi vitu mbele ya sheria. Hapana kaka, usifanye hivyo. Hapa nimetembea na 200,000 tu. Naomba nikupatie hela hii kwanza. Dada yangu, shilingi 200,000. 200,000 ni pesa ndogo mno. Yaani hiyo ni pesa ambayo kwa kesi kama hizi hakika haiwezi kusaidia chochote. Nitunze siri kwa sababu ya shilingi 200,000. Dada, una masiara wewe. Jamani, hii si ya kuanzia tu, nitakutafutia zingine. Yaani milioni 10 ni parefu sana kaka yangu. Mimi sijawahi kushika hiyo pesa zaidi ya kuisikia tu. Tafadhali naomba nihurumie. Mimi sijakusudia kwa kweli kufanya vile. Oh, kwa kweli kutunza kesi kama hii kwa shilingi 200,000, dada yangu, hapo nitakuwa na kudanganya. Hapo kidogo nitakuwa na kudanganya, siwezi kutunza siri. Naomba unisamehe dada yangu. Jamani kaka, kwa nini uelewi lakini jamani? Amanda alisema na akatoa zile pesa kwenye pochi yake zikiwa vile vile kama alivyokuwa amekabidhiwa kwenye ile sehemu ya kutoa pesa. Akamuonyesha yule kijana, ila kijana aligoma na kuendelea kupiga ile simu. Sasa Amanda alishangaa akishikwa na hasira, akijikuta akimtupia yule kaka zile pesa usoni. Na kile kitendo kama kilikuwa cha ghafla tu, maana yule kaka alianguka na kuwa kimya pale pale. Yaani Amanda baada ya kumtupia zile pesa yule kijana usoni kwa hasira, yule Musa alidondoka chini na kuwa kimya pale pale. Kiukweli Amanda akaogopa na kuangalia huku na huko kwenye ile ofisi. Akainama na kuiokota ile pesa, maana alihisi pengine zile pesa zinaweza zikamfunga. Kisha akatoka kwenye ile ofisi ya yule mkaka, na kama sio yeye vile aliwaga wale watu ambao alikuwa amewakuta pale nje na kuondoka zake. Na Amanda alikuwa akiogopa sana kuhusu kama yule kaka alikuwa ni mzima ama ilikuwa la. Basi Amanda alifika nyumbani kwake na alikuwa akitetemeka na kuogopa sana, maana hakuelewa kama yule kijana alikuwa amepona pale chini au alikuwa ndo hivyo tena na yeye, maana alikuwa ameanguka kama mzigo hivi. Hadi simu nayo pia aliweza kuiangusha. Kwa kweli hilo jambo lilimpa Amanda maswali mengi sana, na hata alihisi kabisa kwamba kichwa chake kilikuwa kimevurugika haswa. Akaanza kujiuliza, kwani kosa langu ni nini mimi jamani Amanda? Kumrushia yule kaka pesa tu ndio kosa? Basi Amanda akatoa tena ile pesa ambayo ni shilingi 200,000 kwenye pochi yake na kuiangalia. Alafu akajiuliza tena, kwani hii 200,000 ina matatizo gani jamani?
Alijiuliza sana Amanda huku akiangalia ile pesa, lakini hakuona kama palikuwa na tatizo lolote, na wakati ilikuwa ni pesa ya kawaida tu. Ila tu alichojiuliza kuwa ana tatizo gani hadi kuwa vile, bora kama ameshaanza kuwa mnyama sasa. Ila wakati Amanda alipokuwa akiwaza hayo, akapigiwa simu pale na Aisha. Akapokea na kuanza kuongea naye. Shoga, nilienda kwa mtaalamu kuchunguza kifo cha Imani. Kasema kuwa kile kifo sio kifo cha kawaida, yani kuna ushirikina umetumika. Kaniambia nimpelekee jogoo mwekundu na njiwa wawili ili afanye kafara. Kasema huyo mtu alihusika atoomba hata maji, yani na yeye lazima mfuate Imani. Alisema pale Aisha baada ya Amanda kupokea simu yake. Kwa hiyo hayo mambo naenda kuyafanya lini? Kesho shoga yangu. Yani hapa nilikuwa natafuta njiwa tu, ila nimeshawapata. Yani kesho mambo yataeleweka. Natamani hata huyo mbaya afe kesho hiyo hiyo. Yani kiukweli nina usongo na huyo alimpiga kibao shoga yangu mpaka kufa. Yani natamani hata nimfahamu ili nihudhurie hata huo msiba wake tukamzike huko. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema naenda zangu kwa mtaalamu shoga yangu, alisema vile Aisha. Na Amanda alikata ile simu kwani alihisi mapigo yake ya moyo yalianza kwenda kasi sana na uoga ulianza kumshika. Sasa Amanda akapata wazo la kumpigia pale simu Peter amueleze sema. Kabla hajampigia alishangaa tu Peter akianza kumpigia yeye. Na Amanda alipokea simu ile ya mume wake. Mume wangu, nina matatizo. Tatizo gani tena mke wangu? Peter alimuuliza pale Amanda, na basi Amanda alianza kumuelezea mume wake vile ambavyo alivyokuwa ameambiwa na Aisha. Ila mume wake alicheka sana na kumwambia Amanda, Amanda, ebu acha uoga, ebu acha uoga wako Amanda. Nikikuuliza unaogopa nini hapo utasemaje? Utasema naogopa kurogwa, eh? Sijui nimeua. Hivi una uwezo wa kuua wewe? Ebu acha ujinga kabisa Amanda. Ila cha kukuambia kwa sasa, mshauri huyo rafiki yako aache hizo habari za kwenda sijui kwa mganga. Na kama anajifanya ni mbishi na mkaidi, basi kwa hakika atajutia sana. Atajuta huyo, atajuta kwelikweli, alisema pale Peter. Na Peter alikuwa akizungumza kama masiara hivi. Kwa nini unasema hivyo mme wangu? Amanda, usitake kujua kwa nini, ila mshauri huyo rafiki yako kwa upendo tu kuwa aachane na hizo habari za kwenda kwa huyo mganga. Atajuta huyo. Mwache. Sawa, nitafanya hivyo mme wangu. Alafu kuna majanga mengine yamenipata kule nilipoenda. Amanda, nayajua hayo mke wangu, wala usiwe na presha Amanda wangu. Unachotakiwa kwa sasa ni kufurahi tu. Yaani ukiwa na mume ambaye ni mimi, basi kwako ni raha tupu. Nakupenda sana mke wangu. Na wala siwezi kuacha upatwe na matatizo mke wangu. Nitapigana kwa uwezo wangu wote ili upone, umesikia? Basi usiwe na hofu mke wangu. Yaani kuwa na amani tu, usiwe na hofu ya kitu chochote, alizungumza pale Peter. Na Amanda kidogo alikuwa kama akimshangaa pale mume wake, lakini sasa hakuweza kabisa kumuuliza. Asante mume wangu, asante kwa kunijali, Alizungumza vile Amanda, na basi Amanda baada ya kuongea na mume wake akajikuta moyo wake ukiwa na amani, wala kuwaza tena masuala ya sijui kwamba ameua, sijui nani amekufa, sijui nani mzima, hakuyawaza tena. Basi muda huu Danny alirudi pale nyumbani kwa yule mtu wa kamera yule, yani ofisini pale kwa kijana Musa. Alishangaa sana kufika pale na kukuta watu wamesongamana pale. Akauliza, imekuwaje? Bro, Musa tupo naye tena. Kivipi, mbona mnasema hivyo? Ya, kuna mdada aliingia hapa ofisini kwa Musa, ila hatujui nini kimetokea, maana ofisini walikuwa wawili tu. Yule mdada alitoka na kutuacha hapa nje, ila tulishangaa mbona mwenzetu hatoki. Ndio kwenda kumwangalia tukakuta ameanguka chini na kufa. Jamani, imekuwaje? Aliuliza pale Danny kwa mshangao. Hatuelewi kwa kweli, ila mwili wake ndio umechukuliwa muda sio mrefu kwenda hospitali. Basi Danny akaingia kwenye ile ofisi na kuuliza vizuri, na kila mmoja alimuhisi kwamba huyo mwanamke aliongea na Musa mara ya mwisho ndio atakayekuwa amehusika na yale mauaji, na kama sio kusababisha basi hayo mauaji, basi atakuwa anamfahamu ama atakuwa anajua ni kitu gani ambacho kimesababisha mauaji ya Musa pale. Sasa muda kidogo alifika rafiki yake na Musa, yule Maki, ambaye alihisi kama utani vile alivyokuwa ameambiwa kwamba Musa amekufa. Kwa hiyo Maki alipeleka hadi ule mwili wa Musa kabisa mochwari. Alipofika pale ofisini alikuwa na hisia kabisa kuwa yule mwanamke tu ndiye atakayekuwa amesababisha mauaji ya Musa. Basi akawa anasema pale, jamani, mimi nahisi kwamba huyu mwanamke tu, maana ndio mgeni wa Musa alikuwa akimsubiria hapa kwa muda mrefu. Sasa vijana wengine wa pale nje walikuwa hawamjui Amanda, na walimuona tu Amanda wakati anaondoka, na walikuwa wamemuona kwa sura tu, ila hawakujua kwamba ndio yeye aliyekuwa muhusika wa kwenye hiyo video hiyo. Kwa hiyo Maki aliwaomba kwamba waiangalie ile video ili wamfananishe na watafute namna ya kumpata binti huyo. Danny yeye alikuwa ametulia tu huku akihofia kama ni kweli akiwa ni Amanda, basi kesi itakuwa kubwa zaidi. Basi Maki akafungua ile video kwenye sehemu ile ambako ndipo palipokuwa na tukio la Amanda kumsukuma yule mama. Wakawa wanaangalia kwa makini sana, ila walichokiona kiliwashangaza wote waliokuwa wakiangalia video ile. Alionekana yule mama akiwa mbele, alafu kama aliteleza na kuanguka. Ile sehemu kila walivyokuwa kirudia iliendelea kuonyesha vile vile, yani ilionyesha kwamba yule shangazi yake na Baraka alikuwa mbele anapeleka zawadi yake, alafu mwisho wa siku akajikuta tu amedondoka chini. Amanda kuonekana kabisa kwenye tukio lile la kumsukuma yule mama, ya kitu ambacho kilichokuwa kimewashangaza sana, na hata Danny alijikuta akishangaa sana, maana ilikuwa ni kitu cha ajabu sana sana sana. Alijikuta akiondoka pale bila hata ya kuaga, kwani alianza kuona yalikuwa ni mambo ya ajabu. Basi Danny aliamua kurudi pale nyumbani kwake na kumkuta Diana siku hiyo akinyoosha nguo za kuelekea kazini kesho yake. Basi akamuita wakae ili wazungumze. Niambie mme wangu, habari za huko? Za huko kwa kweli hazieleweki. Yani hata kuelezea sijui nielezee vipi. Jamani Danny, nieleze tu mpenzi wangu. Basi Danny alianza pale kumweleza Diana jinsi mlolongo ulivyokuwa na kuanza alivyokuwa amekutana na mtu wa kamera na kuonyeshwa ile video na jinsi alivyompigia simu Amanda na yeye alipokuwa ameondoka na jinsi alivyokuwa amerudi na hali ilivyokuwa pale na walipokuwa akiangalia ile video. Kiukweli Diana alijikuta akisema, Sasa mbona unanichanganya Dani? Kwa hiyo Amanda ndio alimsukuma yule mama au alianguka mwenyewe? Yaani hapo Diana ndipo utata ulipo. Unajua mwanzoni video ilikuwa ikionyesha tukio zima kwamba yule mama alifika mbele alafu Amanda alimsukuma, na alivyoanguka Amanda aliondoka pale ukumbini. Ila kwenye video baada ya kifo cha Musa inaonyesha kwamba yule mama alienda mbele na alianguka mwenyewe. Unajua haya ni maruweruwe haya. Yaani nashindwa kabisa hata kuelewa. Hapana mpenzi wangu. Naamini hiyo ya pili ndiyo itakuwa ya ukweli. Maana dada yangu hawezi kuua. Kwanza alivyo Amanda, anawezaje kumsukuma mama bonge kiasi kile na kumwangusha? Hapana, kwa kweli hiyo ya pili ndiyo ya ukweli hiyo, alisema pale Diana kumtetea dada yake. Haya sasa, nani amemuua Musa? Je, ni Amanda? Na kama ni Amanda, amemuuaje? Hapo mwenye napata na wasiwasi. Hebu ngoja nimpigie simu Amanda nimuulize kama alifika huko, alisema pale Diana. Na Diana alichukua simu yake na kuanza kumpigia pale dada yake. Halo dada, samahani, eti leo kuna mahali ulienda? Mdogo wangu, kwa nini umeniuliza hivyo? Mimi sijaenda popote leo. Basi Diana akaanza kumweleza dada yake kile alichokuwa ameambiwa na Dani. Kwa kweli Amanda alijikuta akishangaa sana. Jamani, mimi nawezaje kumsukuma mama mkubwa kiasi kile? Na huyo mtu nimemuuaje jamani? Ndiyo hapo hata mimi nimeshangaa dada. Nikasema haiwezekani, yani haiwezekani kabisa kwa dada yangu kufanya kitu cha namna hiyo, alisema pale Diana. Na basi Amanda akaagana pale na Diana, na kwa kweli Diana alimwangalia pale mume wake na kumwambia, si nilikwambia Dani, haiwezekani kwa dada yangu kufanya kitu cha namna hiyo. Ni sawa kusema mimi nimeua jamani, naanzaje? Hapa nilipo hata kupigana tu na mtu sijui, ila nimejaliwa mdomo tu. Sasa Amanda ndio hata kuongea sio muongeaji, anaanzaje kuua mtu? Alisema pale Diana baada ya kumaliza kuzungumza na Amanda. Basi ameisha mke wangu, sijasema kwamba ni muuaji, ila matukio ndiyo yamenichanganya hayo. Sawa mme wangu, ndiyo maana nakupenda. Basi Dani alimkumbatia pale mke wake, ila kuna kitu kama alikuwa kikiwaza na alitamani sana kukifanyia udadisi, kwani alihisi tu kama kuna kitu kinafanyika kwa Amanda, alafu Amanda mwenyewe wala hafahamu. Kwa upande wa Amanda, yeye wala hakuwa na raha kabisa, ingawa alimjibu mdogo wake vile, ila alijihisi vibaya sana kwa mtu wa tatu kufa kwa ajili yake. Kwa kweli ilikuwa na ajabu sana katika maisha yake. Yaani Amanda mpaka sasa hivi, mpenzi msikilizaji, alikuwa ameshaua watu watatu. Tunakumbuka wa kwanza alikuwa ni yule rafiki yake na Aisha ambaye ni Imani, na mtu wa pili alikuwa ni yule mama wa kwenye sherehe, shangazi yake na Baraka, na sasa mtu wa tatu ni huyu Musa. Na vifo vyote vilikuwa ni vifo vya kutatanisha. Kwa mfano Imani alimpiga kibao kimoja na kibao chepesi tu, na mwisho wa siku Imani alidondoka chini na hapo hapo alipoteza maisha. Lakini kwenye tukio la pili tulimuona Amanda akiwa amemsukuma yule mama ambaye alikwenda kutoa zawadi. Na tukio la tatu ndo hivyo, amempiga na hela usoni yule kijana Musa, yani kwa hasira tu kwamba pokea pesa hizi, na mwisho wa siku kijana Musa naye anapoteza maisha. Na haya matukio yote kama yanakuwa yanafanana chanzo chake. Yani Amanda akila chakula fulani hivi ambacho alichokuwa akiletewa na wale watu wa Peter, anajikuta kama kuna hasira fulani hivi zinampanda na kwenda kufanya mauaji. Sasa nini ambacho kipo nyuma ya pazia, mpenzi msikilizaji? Hebu tuendelee kupata uondo wa simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Basi Amanda alibaki tu pale akiendelea kujifikiria, yani alikuwa akitafakari sana katika akili yake. Ila ghafla mume wake akampigia simu na Amanda alipokea simu ile. Amanda, mke wangu, hebu muda mwingine huwa unawasha TV na kuangalia matukio yanayoendelea na dunia ilivyo, sio kukaa unawaza mambo ambayo hayana faida katika maisha yako, alisema Peter baada ya Amanda kupokea tu simu ile. Sawa mme wangu. Basi Amanda akafanya kama vile mme wake alivyomwambia. Alipowasha tu televisheni akakutana na kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha wanawake, na waliokuwa wakiongea kwenye kipindi kile walikuwa ni wanawake, na kipindi kile kilikuwa na mada ambayo ilikuwa ikisema hivi: wanawake tufanye nini ili tudumu kwenye ndoa zetu? Basi wazungumzaji walikuwa mbalimbali na jina la mada lilikuwa linapita pale chini kama kawaida ya vipindi vingine. Amanda alitulia kusikiliza kipindi kile ambapo kuna mwanamke mmoja alikuwa akizungumza. Wanawake wa kipindi hiki sio wavumilivu kabisa. Jambo kidogo tu basi yeye anachonga mdomo, ndio maana wanaachwa. Kwa hiyo uvumilivu ndio chachu ya kufanya ndoa zetu ziweze kudumu, alisema yule wa kwanza, na mwingine pia akasema. Alafu wengi wetu sio watunza siri jamani, wanawake wenzangu, niwaambie tu, ukitaka ndoa yako idumu, inatakiwa kujua kuwa siri za ndani haipaswi kutolewa nje. Yani mambo yako na mme wako yaishie ndani ya nyumba yenu tu, maana ukipeleka nje unataka wakusaidie nini? Pengine huyo unayemhadithia ana matatizo zaidi yako. Mmesikia wanawake wenzangu, alizungumza huyo wa pili, na mwingine tena akadakia pale. Tena umenikumbusha kuna ule mtindo wa kuambia mashoga jamani, utakuta hata hao shoga zako hawajaolewa, alafu na waeleze matatizo ya ndoa yako. Unataka wafanye nini kama sio kukuibia mme wako? Jamani, siri kwenye ndoa ni kitu cha muhimu sana. Wanawake tunatakiwa kuwa na usiri, yani mambo ya ndani yaishie ndani tu. Sasa unawaambia mashoga zako ili iweje? Eti marafiki zako, sijui ndugu zako, wa kazi gani, yanawahusu nini? Alisema watatu, na wanne pia naye akazungumza. Ndio hapo sasa ujasiri katika ndoa, mwanamke anatakiwa kuwa jasiri, yani ujue jinsi ya kukabiliana na matatizo yako katika nyumba yako. Inatakiwa uanze wewe mwenyewe, sio kutafuta misaada ya watu mbalimbali, na mwishowe utajikuta unatoa siri za ndani. Alafu kuna kingine tunatakiwa kuwasikiliza wame zetu jamani. Yaani usiwe mbishi kwa mme wako wewe kama mwanamke. Mme akikwambia hivi, wewe unasema vile, hiyo haitokuwa nyumba bali itakuwa ni sehemu ya marumbano ya hoja. Unatakiwa kumheshimu mme wako na kumsikiliza. Walikuwa wakizungumza wale watu ambao walikuwa katika ile televisheni, kile kipindi ambacho Amanda alichokuwa akiangalia, na Amanda aliona kama yote alikuwa akifundishwa yeye, maana yeye ndiyo alikuwa akiongoza kutoa mambo ya ndoa yake nje. Kila kitu ambacho kikimchanganya yeye alikuwa akitoa nje na ndio wa kwanza kwenda kuyasema. Ila sasa yale mambo ambayo yanayomchanganya Amanda, atawezaje kunyamaza pasipo kuyasema yale mambo sijui ya sex chat? Mwanaume anabutua mzigo baraa, yani kila muda akiangu, kila muda akiangu, anachaje kwenda kuyasema?
mbilinge mbilinge zote zile lazima atasema. Lakini wakati pale akiwa na tafakari, simu yake ikaita, na alikuwa ni mume wake ndiye alikuwa akimpigia pale kwa muda ule. Amanda, umesikia kipindi hicho eh? Ndio nimesikia mume wangu. Maana nikisema mimi unaona kama nakuonea. Kwenye ndoa hutakiwi kuchanganya na mashoga, sijui akina nani huko sijui, haifai kabisa hiyo mke wangu. Hutakiwi kutoa siri za ndani nje. Yani hutakiwi kuzisema kabisa. Mambo ya ndani yanatakiwa kuwa siri yangu mimi na wewe. Umenielewa mke wangu kipenzi? Nimekuelewa mme wangu. Aya basi, nenda kalale mke wangu. Alizungumza vile Peter, na basi Amanda alienda kufanya kama alivyokuwa ameamriwa pale na mume wake. Na kulipokucha Amanda aliamshwa na simu ya Aisha. Basi akapokea simu ile. Shoga yangu, ndo naenda kufanya maangamizi huko, alisema Aisha baada ya Amanda kupokea simu ile. Na Amanda akakumbuka pale pale kuwa mume wake alimwambia kwamba Aisha asiende huko kwa huyo mganga. Na basi akamwambia pale Aisha, Aisha shoga yangu, naomba kukushauri kuwa hayo mambo ya mganga ungeachana nayo tu na ufanye mambo mengine ya msingi. Shoga, hivi nimekula ng'ombe mzima, umebaki mkia, ni uache kweli? Hapana shoga yangu, lazima nikamalizie maangamizi. Jamani Aisha, shoga yangu, mimi nakushauri kwa roho safi tu kuwa mambo ya mganga achana nayo hayo. Hapana Amanda, kwa hapo siwezi kukusikiliza kabisa. Yaani lazima niende kwa kweli, siwezi kuacha kwenda. Aisha alionekana kama ni mbishi hivi. Na basi Amanda alikata simu ile na alitulia tu, maana hakujua ni jambo gani lingejiri baada ya Aisha kwenda kwa huyo mganga. Tutoke hapo kwa Amanda turejee pale kwa upande wa Danny pamoja na Diana. Walijiandaa siku hiyo asubuhi na mapema kwenda ofisini kwao, na basi wakati wanataka kuondoka pale, Diana akamwambia pale mume wake, yani mume wangu, hii zawadi niliyoibeba kwenye tumbo langu nimeota kuwa ni zawadi kubwa sana katika maisha yetu, na tutajivunia kuwa na huyu mtoto. Kwanza nimeota kwamba huyu mtoto kafanye mimi na wewe tupandishwe cheo pale ofisini, alisema Diana. Na Danny alijikuta akicheka kisha akasema, Diana, na hiyo zawadi yako sasa. Ni uongo jamani. Itawezekana vipi kwa wewe upandishwe cheo wakati hata kuajiriwa tu haujaajiriwa? Aliuliza pale Danny. Sijui, ila mimi nimeota tu. Yaani mimi nimesema kama ndoto yangu ilivyokuwa. Nimeota kuwa zawadi katupatia zawadi. Aya sawa basi tuseme amen. Maana mambo yasije kuwa makubwa hapa, alisema vile Danny, na Diana akacheka sana. Kisha wakaendelea na safari yao ya kuelekea pale kazini. Siku hii walivyokwenda kazini, kila mmoja alikuwa akiwapongeza kwa hatua ambayo walikuwa wameifikia na kwa usiri ambao walikuwa wameufanya pale ofisini. Yaani kila mmoja alitamani kufuata nyayo ambazo alizokuwa nazo, yani walizozifanya Danny pamoja na Diana, kutunza siri kwa muda mrefu kwamba wao walikuwa ni wapenzi, lakini walikuwa wakiitana pale kaka na dada. Yaani kitendo kile kilimfanya hadi mkurugenzi wa kampuni ile kufurahi, hadi kwa furaha yake akampandisha cheo Danny na akampandisha cheo Diana na kumwajiri pale moja kwa moja. Ila kitendo kile cha Danny na Diana kupandishwa pale vyeo pale ofisini kiliwafanya wengine wafurahi na wengine wachukie. Sasa wale watu ambao alikuwa akifanya kazi na Diana, yani kuna watu walikuwa wamekuja pale kabla ya Diana na waliendelea tu kuwa katika zile position zao, ila Diana amekuja pale kwa muda mfupi alafu anapandishwa cheo. Wazee, kijiba cha roho kilikuwa kimewapanda pale, watu walikuwa kisonya, sio kwa misonyo hiyo ndugu msikilizaji, yani kila mmoja alikuwa kisonya kivyake, wengine ndita zilikuwa zimewakunja. Kisa tu Diana alikuwa ameajiriwa pale na kupewa kacheo kadogo tu ambacho wengine kama kuroga wanaroga. Basi waliona kama kitendo kile kilikuwa ni kitendo cha upendeleo kwa Diana kupewa nafasi nyeti kama ile kwenye kampuni, wakati wengi wamekuwa wakililia nafasi ile ila hawakuipata. Kwa hiyo kiliwachukiza sana kitendo kile na hawakumchukia Danny kupandishwa cheo, ila walichukia zaidi Diana kupandishwa cheo, maana hakuwa mwajiriwa kamili, alafu ghafla tu anakuwa mwajiriwa kamili na cheo kinapanda. Kwa kweli walichukia sana. Ila kwa upande wa Diana yeye wala hakujali wangapi wamependa na wangapi wamechukia. Yani yeye alichofurahia ni kupandishwa cheo chake. Basi muda wa kutoka kazini ulifika na Danny na Diana walipanda bajaji kama kawaida kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwao. Kwa kweli walikuwa na furaha sana siku hiyo, huku Diana akimkumbusha pale mume wake, si nilikwambia kwamba Zawadi katupatia zawadi? Alicheka pale Danny na kumwambia pale mke wake, hebu tukifika unywe kwanza maji ya yale gome za ule mti kabla hujaanzisha bara hapa, maana kutaja hilo jina halafu hujanywa yale maji ni shida, alisema pale Danny, na Diana alicheka tu, maana siku hiyo ilikuwa ni furaha sana kwao. Tutoke hapo kwa Danny na Diana turejee pale nyumbani kwa Amanda. Amanda akiwa pale ametulia nyumbani kwake, mara akasikia mlango ukigongwa pale wa nyumba yake. Akaenda kufungua na alimkuta Aisha ambaye alikuwa amejawa na machozi na pia alikuwa amejawa na hasira. Moja kwa moja Aisha aliingia na kumkunja pale Amanda, huku akisema, niambie Amanda, niambie ulikuwa unajua nini? Naomba uniambie ukweli. Aisha, mbona sikuelewi? Amanda aliuliza pale, na Aisha alizidi kumkunja pale Amanda huku machozi yakimtoka pale mfululizo. Nini kinaendelea hapo mpenzi msikilizaji? Nini kimemleta hapo Aisha nyumbani kwa Amanda? Je, anataka kuambiwa ukweli gani? Na kwa nini amkunje Amanda kwa hasira? Na kwa nini Aisha machozi yawe yanamtoka? Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 19. Nini kitaendelea hapo mbeleni? Mambo ndo yamekucha hapo katika simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Na kwa upande wa Danny tumeona mambo yakiwa shamla shamla. Diana amepandishwa cheo na Danny pia amepandishwa cheo, ila kwa upande wa Amanda kidogo ndo mambo yanakwenda kizungumkuti, kwa sababu tunamuona Amanda akiwa amesababisha mauaji sasa ya mtu watatu. Leo hatujamuona yule mama yetu wa kulia, yule mama wetu ambaye muda wote machozi yanamtoka. Tutakutana naye katika episode ambayo inayofuata tujue nini ambacho nacho kitajiri kwake. Ila hapo mwishoni ndio tumeona hivyo Amanda amefuatwa na Aisha, na mwisho siku Aisha alikuwa akilia. Nini kimemkuta Aisha? Basi tutajua katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 20, Ndoa ya Mashaka. Basi mimi niseme asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati ya sehemu hii ya 19. Nikukumbushe tu naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena, ndio nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na usisahau kulike, kukomenti, kumshirikisha mwenzako na haja kusikiliza simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Bonyeza hapo neno subscribe kwa wewe ambaye umesahau kubonyeza neno hilo. Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kukuacha wewe mpenzi msikilizaji uendelee kusikiliza simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena mpaka pale tutakapokutana katika sehemu ya 20, Ndoa ya Mashaka. Bye bye na siku njema.